Ni kweli, ni kweli.
Nyumba ya zamani.
Ndio.
Ni nani huyo?
Ni mama yangu mdogo.
Mama yako mdogo.
Ndio.
Kwa sababu nimefika hapo nyumbani kwenu nikaona watu wakiwa wanatoka wanapenda kukaa chini eneo la kama la makusanyiko, kwa sababu ardhi eneo la kwenu lina kibanda kama nyasi.
Ndio. Ni kweli. Ndio. Yeah, ni kweli.
Is it true?
Yeah, ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ndio, ni kweli.
Ninatoka hapo mahali naona watu na huyu mama akienda, kuna jambo ambalo limeenda limefanyika mazingira haya likiwa linakudhuru.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi ninavyozungumza sasa hivi kuna madhara upande wako wa mwilini, upande wako wa kulia.
Ndio baba.
Kuna wakati unahisi kama kichomi,
Yeah, kuna muda nahisi maumivu. Labda ukikaa muda mrefu labda kwenye gari au kwenye nini, kuna muda nasikia maumivu.
unahisi kama maumivu, unasikia hiyo maumivu.
Niko kwenye baba.
Hii ni ishara ya kukukwamisha ndani ya maisha yako, kwa sababu na hiyo roho umetembea nayo. Sasa wakati unapoinuka, ukijua hapo umeinuka, hii roho inakuja inameza maisha yako.
Ndio baba.
Yaani linatokea jaribu ambalo hili jaribu lazima likufanye urudi nyuma.
Nisaidie babangu.
So hii miaka ilikuwa imewekwa miaka mitano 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 kwenye maisha yako, lakini chanzo chake ni eneo la mto kama kimfereji, ambapo mahali ulikotokea, ambako ninaona ukitoka kwenye kimfereji upande wangu wa kulia huku kama kuna migomba na naona kuna kulikuwepo na mti mkubwa.
Ndio baba. Yeah. Ndio baba. Ndio. Ni kweli baba, ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Ninaona tambiko kubwa lilikuwa linafanyika eneo hili, na hili tambiko lilofanyika eneo hili namuuliza Mungu ni la nini? Limekudhuru, na ndio maana majaribu kuanzia mwaka 15 yalikuwa yamekuandama makubwa sana.
Ni kweli baba.
Upo tayari tulimalize jambo?
Yeah, niko